Mheshimiwa Deputy Rais, nikienda kumalizia, we have been treated in this country for the last one month to unprecedented theatrics. Theatrics meted on you by some of the machineries, by some of the surrogates, by some of the officers of this government that you helped to form. Wanaume ile yote wakora Nairobi wanashikana, wanaleta jama, wanakupiga wewe na hautikiziki.
Na mtazamaji, huku wabunge wengine kutoka pale Mlima Kenya wakishirikiana kumwimpeach Deputy President Rigathi Gachagua, mbunge wa Kiharu na pia mmoja wa marafiki wa William Samoei Ruto, Mheshimiwa Ndindi Nyoro, aliweza kubaki kimya na wala hakujihusisha na hii impeachment motion dhidi ya Rigathi Gachagua. Kuanzia mwanzo, wakati wabunge walikuwa wanapiga kura na wakaendelea na impeachment ya Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Ndindi Nyoro amebaki kimya, na ni jambo ambalo limeanza kuzua maswali miongoni mwa Wakenya. Kwa nini Ndindi Nyoro amenyamaza hivi? Mtazamaji, Ndindi Nyoro ni mmoja ya wabunge ambao ni maarufu hapa nchini Kenya kwa kujulikana vile ambavyo wanafanya kazi nzuri kule kwenye maeneo bunge yao. Na hapa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, Ndindi Nyoro pia amekuwa mstari wa mbele kusupport ajenda za serikali ya Kenya Kwanza, kusupport mambo ambayo yanafanywa na William Samoei Ruto. Na katika ziara zingine Ndindi Nyoro amekuwa akitumwa na William Samoei Ruto akamwakilishe. Lakini wakati hii impeachment ya Rigathi Gachagua ilianza, kumeanza kushuhudiwa utengano kati ya Ndindi Nyoro na serikali ya Kenya Kwanza. Na hata Ndindi Nyoro hajakuwa akijitokeza hadharani, hajakuwa akizungumza chochote kuhusiana na impeachment ya Rigathi Gachagua, hajakuwa akizungumza kuhusiana na yale mambo ambayo yanaendelea hapa nchini Kenya sasa hivi kama kuuzwa kwa kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport. Hajakuwa akizungumzia mambo ya Kentraco. Hajakuwa akizungumzia mambo ya Social Health Authority. Yaani yeye amebaki kimya na hajakuwa akijihusisha na mambo ambayo yanafanywa na serikali ya Kenya Kwanza. Na sasa swali ni je, yeye bado yuko ndani ya serikali ama ameweza kujitenga? Mtazamaji, na kuomba uandamane nami hadi mwisho kwa sababu nitakuwa na kufahamisha mengi kuhusiana na vile ambavyo Ndindi Nyoro ameamua kujitenga na serikali ya Kenya Kwanza kabla ya mwaka wa 2027. Lakini kabla sijaendelea, ningependa kukuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa hizi ripoti ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Mtazamaji, Ndindi Nyoro ni mmoja ya viongozi ambao walikuwa wanatarajiwa siku moja watakuja kuiongoza nchi ya Kenya kama vile rais ama naibu wa rais. Na hata watu wa Mlima Kenya maoni yao walikuwa wanaona vile ambavyo Ndindi Nyoro anafanya kazi nzuri, walikuwa wameanza kumpendekeza ili akuje kuchukua nafasi ya Rigathi Gachagua kabla ama baada ya mwaka wa 2027. Na hata baadhi ya Wakenya kutoka pale Mlima Kenya tayari walikuwa wamemuonya William Samoei Ruto na kumwambia kwamba kama utasimama na Rigathi Gachagua 2027 sisi hatutakupigia kura. Lakini kama utasimama na Ndindi Nyoro sisi tutakuwa nyuma yako na tutakupigia kura tena kwa muhula wa pili. Sio eti kumekuwa na tofauti za kisiasa kati ya Rigathi Gachagua na Ndindi Nyoro. Hapana, hayo tu ni maoni ya wananchi, kwa sababu hata katika mahojiano kwenye runinga Rigathi Gachagua amewahi kusema ya kwamba yeye ndio ameweza kumlea Ndindi Nyoro mpaka akafika hapo. Kwa hivyo yeye ana ubaya na Ndindi Nyoro, na ndio maanake unaona hata Ndindi Nyoro amekuwa kimya na hajakuwa akisupport impeachment ya Rigathi Gachagua. Lakini sasa swali kubwa ni hili hapa, mtazamaji wangu, mbona Ndindi Nyoro hataki kuzungumzia kuhusiana hii impeachment ya Rigathi Gachagua na ni kwa nini yuko kimya? Mtazamaji, tunataka nikufafanulie kwa kiundani vile ambavyo Ndindi Nyoro ameamua kujitenga na hii serikali, kwa sababu kitu cha kwanza, Ndindi Nyoro alidhani ya kwamba endapo Rigathi Gachagua atakuja kung'atuliwa ndani ya serikali, yeye ndiye atakuwa anapendekezwa achukue ile nafasi ya Rigathi Gachagua. Lakini kumbuka mtazamaji, hata kabla Rigathi Gachagua hajafanywa ile impeachment kwenye bunge la kitaifa, tayari Mlima Kenya ilikuwa imeanza kugawanyika, na iligawanyika hivi.
Kimani Ichung'wah akiongozana na wabunge wengine 48 mteua Kithure Kindiki. Baada ya kumteua Kithure Kindiki aweze kuwakilisha watu wa Mlima Kenya, ndio wakaelekea kwenye bunge la kitaifa wakaanza mazungumzo ya kumuondoa Rigathi Gachagua ndani ya mamlaka. Ili hali Ndindi Nyoro alikuwa anafikiria kwamba yeye ndio angeweza kuteuliwa kwenye ile nafasi ya unaibu wa rais ama pengine ateuliwe akuwe kingpin wa Mlima Kenya. Na ndio maanake nimekwambia mtazamaji wangu amekuwa kimya, hajakuwa akizungumzia lolote kuhusiana na yale mambo ambayo yamekuwa yakitendeka ndani ya serikali. Na hii ni ishara ya kwamba ifikapo mwaka wa 2027 Ndindi Nyoro ni kama hatokuwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, atakuwa amejipanga na chama kingine cha kisiasa ambacho ataweza kusimama nacho katika kile kiti cha kisiasa ambacho atakuwa anagombania kipindi kile. Mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kusikiza huu ujumbe kutoka kwa NTV ambao waliweza kutafuta baadhi ya wandani wa Ndindi Nyoro wakazungumza nao na wakasikia maoni yao kuhusiana na kimya cha Ndindi Nyoro. Lakini kabla sijafanya hivyo, mtazamaji, kama kawaida, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro alikuwa mbioni kuzuru kaunti mbalimbali akidai kuwa alikuwa akipigia debe mswada huo wa fedha. Ndindi Nyoro alionekana akizunguka na akilakiwa na wabunge nchini. Kutembea huku wakati huo kulionekana na wengi kama njia ya kutaka kumrithi Rigathi Gachagua kama naibu wa rais, na wabunge kadhaa wakamkumbatia, wengine wakisema kwamba yuko tayari kuwa naibu wa rais na hata kuwa rais atakapomaliza hatamu yake William Ruto. Vile vile wabunge wakaelekea Kiharu anako kuwakilisha Ndindi Nyoro kujionea utendakazi wake. Vita vya Gachagua na Ndindi vikaongezeka, na kwa mfano tarehe 1 Mei mwaka huu Ndindi Nyoro alifika Mathioya na kutoa mchango wa Rais William Ruto mwenyewe kwa waliofiwa katika eneo hilo kutokana na maporomoko ya ardhi, na saa chache baadaye naye naibu wa Rais Rigathi Gachagua akafika pale kutoa mchango wake. Zaidi, mwakilishi wanawake wa Kiambu Anne Wamuratha akaidhinisha kwamba kulikuwa na shida.
Mi nikaona ni kama aliassume hawa vijana, kwa sababu walikuwa vijana wengi, wanataka kumreplace na Ndindi. Akaanza kuwa threatened na akaanza vita na Ndindi.
Hata hivyo, tangu kuangushwa kwa mswada wa fedha wa mwaka 2024 na masaibu anayoyapitia Rigathi Gachagua, Ndindi Nyoro amekimya na kimya chake ni kingi. Kwanza, Ndindi Nyoro hakutia sahihi mswada wa kumbandua Rigathi Gachagua na hakuwepo kupiga kura kumbandua Rigathi Gachagua jinsi walivyofanya wakuruba wa Ruto. Hata hivyo, kulingana na wandani wa Rais William Ruto, kunyamaza kwa Ndindi katika muda huu huenda kulimnyima Ndindi nafasi ya kuwa naibu wa rais mteule, na nafasi hiyo ikamwendea Profesa Kithure Kindiki. Isitoshe, kimya cha Ndindi kimeibua mijadala mbalimbali. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua aliyebanduliwa akiwa katika mahojiano na vituo vinavyotangaza kwa lugha ya Kikalenjin alimlimbikizia sifa Ndindi Nyoro, huku aliyekuwa mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri akimsuta.
Ndindi Nyoro is my very great friend and is one of our young leaders ambaye nimementor and I continue to mentor. He's a very bright young man. Na ndio hujaona yeye akiongea hii maneno ya kutukanana.
Ningetaka kusema hivi kwa Ndindi Nyoro, tunakuonea 18 kama tunakuona driving mirror. We cannot trust because you are the one who created this problem. Wewe ndio ulianzia hii shida. Kuwa quiet, hii ni mpango muko naye na rais. Wewe ujifanye hauko kwa hiyo na unakatana na bunge na unakatana na hao watu.
Tulimtafuta Ndindi Nyoro bila mafanikio. Kulingana na wandani wetu, Ndindi Nyoro amekuwa katika ofisi yake ya hapa jijini Nairobi na mara kwa mara akifika katika eneo bunge lake la Kiharu. Zaidi, mchana huu Ndindi alikuwa na vikao mbalimbali, mojawapo ikiwa na wabunge kadhaa kutoka Ujerumani, lakini hakutaka kamwe kuzungumza na waandishi wa habari. Mchanganuzi wa siasa Javas Bigambo anasema kwamba kimya hiki cha Ndindi Nyoro kinamfaa kisiasa.
In the circumstances present, Honorable Ndindi Nyoro may want now to see how to reinvent himself after the entire storm of Rigathi Gachagua's impeachment goes down, after all the confetti settles on the floor.
Lakini je, yu wapi Kiharu 1?
Ndindi Nyoro, na mbona kimya kingi?
Na mtazamaji, wakati watu wa Mlima Kenya walianza kusema ya kwamba wanamtaka Ndindi Nyoro kama naibu wa rais pale mwaka wa 2027, kuna vile ambavyo William Samoei Ruto alianza kumpea kipaumbele Ndindi Nyoro kiwango ya kwamba alikuwa anamtuma akamwakilishe kama kwa mazishi ama kanisani ama kwa mchango wowote ama kwa maendeleo, na ni jambo ambalo alikumfurahisha Rigathi Gachagua. Na kama vile ambavyo umeweza kusikia marafiki wa karibu wa Ndindi Nyoro wakizungumza, ni kwamba kumekuwa na tofauti kati ya Rigathi Gachagua na Ndindi Nyoro, na hii yote Rigathi Gachagua amekuwa na hofu huenda Ndindi Nyoro akachukua nafasi yake kabla ama baada ya 2027. Lakini hata baada ya hii impeachment, mtazamaji wangu, vile ambavyo Rigathi Gachagua anafikiria huenda Ndindi Nyoro akachukua nafasi yake, sivyo hivyo imeweza kutendeka, kwa sababu sasa hivi William Samoei Ruto aliweza kumteua Kithure Kindiki ili aweze kumreplace na achukue ile ofisi yake pale Nairobi. Na mtazamaji, usisahau ya kwamba Ndindi Nyoro hajakuwa akizungumza kuhusiana na cheo chochote ama akitamani kuja kumreplace Rigathi Gachagua. Yamekuwa tu ni maoni ya wananchi, na hata viongozi wa Mlima Kenya wenyewe hawajakuwa wakizungumzia kuhusiana na uongozi wa Ndindi Nyoro, bali walienda kwa upande wa Kithure Kindiki. Na sisi kama Wakenya hatujui hatima ya kimya cha Ndindi Nyoro, kama bado ataendelea kuwa ndani ya serikali ama atafanya kazi zake kimya mpaka mwaka wa 2027, alafu ikifika pale atajiondoa ndani ya serikali na kugombania kiti chochote kama hayuko ndani ya chama cha UDA. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini kabla sijatamatisha na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka. Usiende mbali, nitakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.